Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza karibuni. Na leo press yangu imekuwa ya utofauti kwa sababu nina vitu vitatu vyenye hoja. Ndio maana nikasema niwe na ndugu yangu anaitwa Bwana Deo Fashion, kijana msomi mtanashati, kwa mtajua kwa nini nimewaita leo. Vitu vangu vitatu. Kitu cha kwanza leo, engo yangu kubwa kwanza nataka nizungumzie tuzo. Kumekuwa na maneno yamekuwa mengi, kila mtu anasema chake. Waliopata wanazungumza yao, lakini nataka ni declare, niweke vitu wazi, kwa sababu nilikaa kimya, nilikuwa na maana yangu, kwa sababu nilikuwa najaribu kufanya kuwahusisha wasomi wenzangu, kuwahusisha watu ambao wamefanya hizi kazi. Kwa hiyo baada ya kukaa na wasomi wenzangu na kushauriana nao, kudadavua, yes, baada ya kudadavua kwa undani zaidi, nikaja nikapata suluhisho.
Kudadavua.
Kwanza nimeamua mimi binafsi kumwandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim juu ya hizi tuzo zinazoendelea hapa nchini. Hii ni barua ambayo tumeelekeza moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa nini nimeandika barua? Namna ya baadhi ya tuzo zinavyoendeshwa hapa nchini. Kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kuna baadhi ya tuzo zipo hapa nchini kwa sababu ya kudestroy brand za watu na biashara za watu. Huwezi kuendesha tuzo haufati vigezo na masharti. Huwezi kuendesha tuzo unaendesha tuzo ukiwa na partner, alafu miongoni mwa partner wako wanaingia katika kinyang'anyiro cha upatikanaji wa baadhi za tuzo ambazo umeziandaa. Kwa hiyo kisheria, kwanza ukiandaa tuzo lazima uzingatie vigezo na masharti. Mtu unaye partner naye lazima asiwe mshindani katika tuzo unazotaka kuzifanya, asiwe mshiriki wa kuweza kupambana kupata tuzo unayoitaka, kwa sababu mbili. Na declare interest lazima iwepo kwa binadamu, kwa sababu kama mimi na partner na wewe kwenye hili na ninafanya endorsement yangu ya pesa au nafanya endorsement yangu ya service, lazima nije ni declare interest kwa matakwa yangu. Na mimi wakati hizi tuzo zimeanza, nilivyopata fununu kuwa naelekea kuparticipate kwenye tuzo, nikajaribu kuwashirikisha baadhi ya marafiki zangu. Mtu wa kwanza nilomshirikisha alikuwa Harmonize. Nimwambia Harmonize, bwana, kuna tuzo hizi. Harmonize aliniambia neno moja, hizo tuzo partner wake ni nani? Nikaambia media partner ni hawa ndugu zetu kutoka Uchafuni. Akaniambia kama media ni kutoka Uchafuni usishiriki hizo, andika barua au post kwenye kurasa yako usishiriki, kwa sababu ninakuhakikishia kama media partner ni Uchafuni, wamepanga kukuchafua, kukupoteza.
Ndio.
Nikarudi nyuma hatua mbili, nikasema baadaye nikakutana tena na Harmonize, akaniambia nakwambia mimi nikiwa na hapa, usije ukajua nimelewa, usije kufanya, nakwambia nikiwa na akili timamu. Kama kuna tuzo zinaendeshwa na zina partner na media, hiyo media haipaswi kuweka watu wake kushiriki. Mfano, mimi nipo kwenye radio, nikisoma mention ya labda ya promotion au ya zawadi za ushindani kutoka kampuni maybe Mixx by Yas au Vodacom au Tigo au Airtel, nikiwa nasoma chini nasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Mfano mimi hapa tayari niko pale, sitaki kushiriki. Nitakapokwenda hewani kuambia mimi nilikuwa na promote natangaza hichi kitu ni mshindi, jamii haitonielewa.
Kabisa.
Watu watajua jamaa amedeclare pale interest zake kwa sababu ana promote kajiweka naye azidi kupata. Kwa hiyo alivyoniambia vile nikashtuka, nikamwambia kwa nini? Akaambia hawa watu umewazidi kila kitu. Hiyo media partner umewazidi kielimu, umewazidi kiendorsement, umewazidi kiuwezo, thinking capacity. Usione wanaona raha unachokifanya. Wewe ndio mtu wa kwanza kufanikiwa kutengeneza nyumba iliyokamilika. Sio mtu unapiga kelele unaboma, nyumba iliyokamilika. Hawezi kufurahia. Maneno yake nilikuwa sijachukulia serious. Ila baada ya tuzo, baada ya kuelekea siku ya tuzo kwenye red carpet, nilishtushwa na kauli ya Mapua. Alikaa kwenye red carpet akasema mimi ni mshindi, nimeshaona nimepigiwa kura nyingi. Perfect. Nikasema asia alichokuambia Harmonize ni kikubwa. Huwezi kusema upo kwenye red carpet tuzo zijaanza kutoka kwa mimi ni mshindi, nimeona nimepigiwa kura nyingi.
Mshindi. Na kweli ukashinda.
Akashinda na kweli akashinda. Kwa hiyo tayari unaona kabisa waandaji tuzo na wale partner wao walikuwa na interest za kujaribu kunipoteza. Kwa hiyo baada ya kuona hayo matukio yote nilivyoangalia video nikaiangalia, kwa hiyo nimeamua kumwandikia barua Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nakala hii itakwenda TAKUKURU na nitaisambaza hii barua ambayo kwa nyinyi waandishi wa habari mtagawana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mtagawana, mtakuwa nayo. Hii barua nimemwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Habari zimfikie kila mtu.
Nimemwomba maombi mawili Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza, kutokuridhishwa na utoaji wa tuzo hapa nchini ambazo wana partner na media companies ambazo zina interest na watu wao pasi na kufuata vigezo na masharti. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza azifutilie mbali hizi tuzo hapa nchini, zinaonekana kabisa zinauza, zinaharibu brandi za watu na ziko hapa kuwapoteza watu na wengine kuwafanya waweze kufanikiwa.
Ndio.
Nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza azifute hizi tuzo, la kwanza. La pili, nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia kamati yake au wizara yake husika aiamuru hizi taasisi zinazoendesha hizi tuzo watoke na wadeclare mbele ya jamii, mbele ya umma kuwa tuzo zao hazikuwa za haki na za usawa, kwa sababu kulikuwa na mianya ya upotoshwaji, hasa kushirikishwa baadhi ya watu ambao ni partner katika utoaji tuzo hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wadeclare wenyewe kuwa tuzo zao sio sahihi. Lakini la tatu, watuombe radhi. Wewe unajiuliza mfanyabiashara kama Sandaland anakosaje tuzo? Unaona kabisa kuna mipango kazi hapa ya watu wamepanga ili kuwanufaisha watu.
Michezo. Michezo.
Lakini la pili, mimi ndio game changer, influencer game changer. Mimi hapa hakuna msanii anayejenga kuanzia Rayvanny, Billnass mwenyewe aliniambia Mwijaku umenimpress mpaka najenga.
Exactly.
Mshapata? Lakini wasanii wote mimi ni wamewaimpress kuacha kujenga vibanda vya chini na kujenga magorofa. Ni mimi hapa mtu wa kwanza kuambia tunatakiwa tuishi makwetu. Nikaja na slogan ya expensive life, na kila mtu uliona nilivyopost nyumba yangu, kila msanii, si Mwambino huyo si nani, wote walikuja kwenye page yangu na walitoa shukrani wakasema da, tunaona kweli hizi kazi tunatakiwa tuwekeze kwenye vitu. Mimi ni game changer.
Exactly.
Lakini la pili, katika jambo hilo, mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha huu mradi, kuanzisha hii platform. Leo hii unaniachaje mimi kwa kutumia fununu zako? Alafu unaenda kutumia ujanja ujanja, unapanga pale, unaweka reti, unaweka nyuma. Kwa sababu mimi nina watu wamenifuata DM, watu wazito wamenifuata hapana. Kuna kampuni za research, wao waliendesha research zao, wanakwambia tuna report sisi ya research, majibu hayawezi kuwa hayo. Nikamwambia relaxini, kwa sababu hii nchi na sheria na katiba. Kwa hiyo mimi nimemwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu tuzifute hizi tuzo, zifutuliwe mbali na zisiendelee kuharibu brandi za watu, zisiendelee kuharibu biashara za watu, zisiendelee kufanya humiliation. Sheria inakwambia ukianzisha tuzo chini lazima useme vigezo na masharti vizingatiwe. Vigezo mnavijua? Mimi siwezi kuwa media partner wa tuzo husika, alafu mimi kwenye media partner natoa watu wangu wanashiriki, alafu mimi hapa nimefanya endorsement kwenye hii tuzo. Unafikiri hata ingekuwa mimi siwezi kuacha watu wangu walioshiriki wasipate tuzo? Nitakuwa mpumbavu. Yani manake nikae nionyeshe vitu ambavyo watu wangu hawashindi. Kwa hiyo unaona kabisa ni mpango kazi ulipangwa kuhakikisha kuwa wampoteze brand ya Mwijaku. Mimi niwaambie, kusimama kwa Mwijaku ni mpango wa Mungu.
Kabisa.
Ni mpango wa Mungu. Mimi sikuinuka tu from Kazuramimba kusema nije hapa nisimame. Hii ni brandi kubwa itaendelea kusimama, na ndio maana nikasema nifuate protocol kwa sababu mwanasheria wangu amekaa chini amefikiria. Nikakaa na ndugu yangu Dewa akaambia Mwijaku, hili swala lazima tuishirikishe serikali kwa sababu hii tuzo ni chafu. Na kama ni chafu, ndio maana barua yangu imekwenda kwa waziri mkuu, lakini nakala inakwenda TAKUKURU, nakala pia nitampa taasisi zote zinazoendesha tuzo hii barua ambao kopi mpo nazo. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo la kwanza nilosema kulifanya hapa. Hizi tuzo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu tunampelekea malalamiko yetu, na kesho mpaka Jumatatu nitaingia Kariakoo kwenda kwa baadhi ya wafanyabiashara wasaini dodoso nitakaloliandaa ambalo tutaliwakilisha kwa Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Dodoma, pia kuweka sheria kali katika swala zima la uendeshaji wa tuzo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kesho kwa wafanyabiashara watakaozidi 100, maana yake dodoso langu litakuwa limepita, limekidhi haja la kupelekwa moja kwa moja kwa Dr. Tulia. Sasa wabunge waweze kupigia kura kuhakikisha wanasimika sheria ambazo zitasimamia madhubuti katika utoaji na upangaji wa tuzo zinazogaiwa, ili vigezo na masharti viweze kusimamiwa na sheria iweze kufuatwa, ili tuzo zitakapotoka zisionekane zimekuja kuharibu brandi za watu, zisionekane zimekuja kuharibu biashara za watu. Niwahakikishie brand ya Mwijaku ni kubwa across the world.
Exactly.
Wale fan base wangu wasishitikwe wala wasife moyo, kwa sababu hii ni mipango kazi iliyofanywa na uchafuni kuhakikisha wanataka kunipoteza, na hawatoweza, kwa sababu hakuna mtu anayefurahia mafanikio yangu.
Mimi ndio kijana nilojenga gorofa. Mtu wao mapua anapiga kelele, ana boma. Boma sio nyumba. Yaani boma ukienda hapo hata Nuhu Mziwanda ana boma Mburahati. Kaezeka juu floor ya kwanza na pili, ni kuinua matofali na kuweka zege. Kuinua matofali, ile sio nyumba. Unapokaa kwenye media unasema mimi nina nyumba. Boma sio nyumba. Nyumba ni sisi tulokamilisha, ambao leo naweza nikasema hii nyumba unaipiga picha hapa nalala. Wewe unasema una nyumba kubwa ni boma. Nuhu Mziwanda Mburahati ana eneo kubwa. Square mita 2000 kainua pale floor ya kwanza na ya pili, lakini ni boma, wanalala mbuzi na ng'ombe, utasema ana nyumba?
Ana nyumba.
Ukifanya evaluation utasema ni nyumba? Utasema hili ni kiwanja ambacho kina aina ya mfano wa jengo. Kwa hiyo sasa mapua anakaa anasimama ana nafasi. Oh, mimi nimejenga nyumba kubwa kuliko sio msanii wote. Nisiwafiche. Hakuna nyumba inayoitwa boma. Nyumba lazima ikamilike na watu waishi. Fanya finishing tuone wewe ni mwanaume. Wewe unasema una nyumba umetengeneza boma. Sasa wewe na Nuhu Mziwanda mna tofauti gani? Acha Nuhu Mziwanda, ndugu yangu Swaiba kabisa huyo. Aliimba jamani tu naitwa nani? Nita na nani tunda?
Mwinjuma
Mwinjuma Munya Chanika ana eneo kubwa square mita 3000.
Mwinjuma Muumini.
Ana square mita 3000 kaweka gorofa pale, lakini ni boma. Leo Mwinjuma Muumini atasimama atasema ana nyumba. Jamani, nyumba sio kwapa. Tuheshimike sisi ambao tunaishi majumbani mwetu. Sasa hivi tukiambiwa tusimame tunaishi majumbani kwetu, atatoka Billnass, atatoka Rayvanny, nitatoka mimi, atatoka Wolper na mmewe. Tunaoishi majumbani mwetu, sio kwenye vibanda, tunaishi kwenye majumba yetu. Kwa hiyo lazima heshima iweke. Mtu lazima anakaa kwenye nyumba, asipotoshe umma. Lakini
alisema kwamba Jumatatu wakitoka Mloganzila kituo cha kwanza ni Konde Gang. Alikuwa na maana gani? Alikuwa anafanya surgery afu aende
Mtu wa hovyo kabisa Maua Sama. Miongoni mwa wasanii ambao tumepata hasara ni Maua Sama. Unaona wivu, yaani wewe msanii unaona wivu tako la mwanamke mwenzio. Umeona wapi? Tengeneza shepu kwa mapenzi ya kwako wewe na mtu wako. Usione wivu, usimtengenezee umbo Harmonize. Unatengeneza maini kwa sababu ya Harmonize. Anasema nikitoka Mloganzila naenda wapi?
Konde Gang.
Hasa Konde Gang, hata Konde Gang hahitaji watu kama wale.
Na akasema tuombe mambo ya Mungu, mambo ya
Hawezi kwanza kuruhusiwa kuingia Konde Gang. Anaingiaje? Ataingiaje? Anapoteza muda tu. Akae na mpenzi wake Mwishe yule ndugu yake Mwana FA, wakae wamalizie uzee wao. Jioni atakuja kumpaikaika nani Harmonize yani.
Mwisho unafanya naye kazi. Uone kama anamdhalilisha.
Ndio. Ni mpenzi wake.
Sasa kana anavyosema kwamba hata akitoka Mloganzila aende Konde Gang.
Hawezi kwenda na ndio kamdhalilisha mpenzi wake. Alafu mpenzi wake yupo anacheka cheka tu pale. Anakwambia sasa anakwenda Mloganzila, kutoka Mloganzila anaenda kwa Harmonize. Ukiingia kwa Harmonize utatoka salama? Huwezi kutoka salama. Yule bwana kama ana kidawa, hutoki salama. Hakuna mwanamke aliyoingia mle ndani akatoka salama.
Kweli?
Ingia vipi kwa mtu rijali kama yule, mfanya mazoezi, hutoke salama?
Wewe unamaanisha kwamba Harmonize hana msimamo kwenye mahusiano?
Akaangusha mpira wa basket.
Sio hana msimamo, ana msimamo. Uingie kutoka salama kuna namna nyingi. Unaweza ukaingia pale ukafilisika kimuziki, unaweza ukaingia pale ukafilisika kipesa. Nyinyi dhana zenu ndio mmeenda huko.
Salama gani hiyo unaizungumzia bwana?
Ndio nyingi kifedha, kimuziki. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama hatuna maswali ya kwangu ni hayo. Naomba fikisheni ujumbe, lakini ujumbe mzito pelekeni Serengeti.
Lakini la mwisho pia ambalo nitaka nikwambie.
Bwana, naona picha ya mkeo umeweka juu hapa. Na alikuwa anakupigia.
Huyo ananipigia.
Mpokee, pokea, pokea. Kwa tumpigie.
Nishapokea.
Shemeji, tulikuwa tunaongea na waandishi wa habari, mara Deo ulivyompa pesa ya kwenda China, ulimpa shilingi ngapi?
Abe.
Mwambie ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Milioni 30.
Milioni 30 ulimpa, akaenda China. Akakaa siku ngapi?
Alikaa siku 15.
Wiki.
Siku 15. Unaona? Nimekwambia asante.
Zaidi ya wiki.
Deo kweli Deo anaelewa.
Anaelewa ni kweli, umemsikia mkeo?
Ah, mimi silelewi. Mimi si
Shemeji asante. Wewe unalelewa.
Ah, hapana, silelewi mimi.
Ndio huyu ndio kijana wa kwanza nchini Tanzania mwanamke wake anampa hela aende China. Analelewa. Kazi yake akiamka asubuhi afanye gym, achonge nywele hivi, fanya kazi na kushauri, nisikilize, fanya kazi.
Hapana. Mimi ni mpambanaji.
Njoo tujizalilishe huku.
Mimi
Hela ya kutafuta ni nzuri mdogo wangu.
napambana.
Na ubaya mkeo mmemsikia live hapa.
Lakini Deo kama amethibitisha.
Mimi swali moja nataka niulize. Swali moja ambalo No, mimi si simu.
Usipige simu tena. Umelipiwa milioni 30. Mwanaume unapewa milioni 30 na mwanamke. Wewe utachomoka kwake? Una kauli. Wewe kauli.
Nilipewa kianzilishi.
Nisikilize.
Oneni ninavyopambana.
Haijalishi.
Oneni ninavyopambana.
Bado unalelewa.
Oneni ninavyopambana.
Tutajuaje hela sio zote?
Swali moja nitaka nikuulize Mwijaku. Wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio, silelewi lakini.
Ulelewi.
Na njoo tujizalilishe huku kuna hela.
Sawa, nakubali hilo. Sawa.
Achana kulelewa.
Swali moja nataka nimuulize Mwijaku.
Tumeanza na Harmonize, sawa? Harmonize bila Kajala, sawa, nakubali.
Anatafuta hela mwenyewe.
Harmonize bila Kajala kuna namna anayumba.
Ndio.
Lakini nimekuja kuliona tena hili swala upande wa pili.
Sasa anabadilisha mada.
Subiri kwanza. Na no. Nampa huyu topic nzuri.
Anamtoa, usitutoe huko, tushamaliza ya Harmonize.
Nampa topic nzuri. Haya, nimekuja nataka niongee point, nisikilizeni.
Wewe ni kijana ambaye hafai kuigwa. Sio pointi. Pointi gani wewe utaongea nini kama unapewa milioni 30?
Nataka niongee point. Hapana, nataka niongee point. Sikiliza.
Utaongea pointi gani leo?
Mwemba.
Hapana leo wewe utaongea pointi gani?
Nataka niongee point.
Unapewa hela na mwanamke.
Hapana, mimi silelewi.
Mimi nimetoka Kigoma sijui.
Mimi silelewi, mimi napambana. Mimi silelewi.
Mwanamke amekupa shilingi ngapi?
Mwemba, nisikilize, Mwijaku amenipa milioni 30.
Mwanamke amekupa shilingi ngapi? Sasa unapambana kitu gani?
Kianzio.
Sio kianzia una mimi
Kianzio.
Kwa maana hiyo
ninakwambia nakanyaga Dar es Salaam, ningepata mtu anipe milioni 30 tajiri.
Nilipewa mtaji.
Sio umepewa mtaji.
Sasa hivi namiliki pesa gani?
Muulize anakaa wapi?
Sasa hivi namiliki shilingi ngapi?
Anakula bure, analala bure, nguo zote bure.
Sawa, nakubali. Sawa, nakubali.
Wewe usishindane na sisi.
Sawa, nakubali.
Leo wewe unalelewa
Nalelewa, lakini kuna kazi ngumu naifanya.
ya kitandani, kazi ngumu hata mkipofa naiweza. Unasikia kiuno. Mchukue kiwete, mchukue mlemavu hapo.
Swali la mwisho Mwemba, swali la mwisho. Swali la mwisho. Mimi nimeona hapa Mapua bila wewe hafiki popote.
Aendi ndio maana interview zake 24.
Hafiki popote.
Yaani toka anaanza kufanya interview, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi.
Mapua bila huyu hafiki popote.
Hivi na nyinyi waandishi muulizi, mbona kutwa kucha Mwijaku?
Hafiki popote.
Na hii ni waandishi mnajificha tu, mnajificha kusema kweli.
Hafiki popote. Ile
Amefanya interview ngapi hapa? Press ngapi kafanya? Zaidi ya 3. Mtafutieni press ambayo hajamtaja Mwijaku mara 99.
baba yake.
Sio swaiba yake, hii ndio line.
Lakini pia Mwijaku watu
Hii ni line.
Mwijaku.
lakini pia Mwijaku
Hii ni line.
Sikilizeni.
watu wanadai bila Diamond na wewe maisha yako hakuna kitu.
Mimi namfundisha kazi.
Kila siku nakuona kwenye interview zako.
Ndio maana alinipeleka Katari, namfundisha kazi.
Kwenye interview zako nini mtaji Diamond kila muda?
No, mimi juzi nimeposti TBT picha. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa mawazo ya endorsement. Uliona nimekaa mimi na yeye na Mrisho Mpoto.
Ukitaka kuchukua mkopo.
Aliniahidi ananipa shilingi milioni 18 baada ile kuandika proposal.
Ulikuwa manager wa Mpoto lakini kipindi hicho.
Ndio tulimuita kuja kumtengeneza yeye kipindi hiko. Mpoto nishamfanikisha, kashaenda, gari limewaka. Nyumba ni choo nini, nimeshamwandikia. Mpoto ananishukuru, anapiga magoti. Akaja Mwijaku na mimi nataka niwe kama mjomba, nipate endorsement, nikamtengenezea. Akaniambia nakupa milioni 15. Mwambie mpaka leo hajanipa ile hela. Ni
Lakini wakati huo ulikuwa unaishi wapi? Na sio unaishi kwa mke wako pia?
mimi wewe vipi?
Alikuwa analelewa.
Na
Mimi
Alikuwa analelewa.
uli declare interest kabisa.
nimetoka
Nalelewa, napewa hela
chuo, sikupewa milioni 30.
Alikuwa analelewa. Alikuwa analelewa.
Nimetoka chuo naingia mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mamlaka ya kufunga.
Wewe kazi yako ilikuwa kununua mboga.
Na mamlaka ya kufunga hii press.
Kazi yako ilikuwa ni kununua mboga.
Ulikuwa unalelewa.
Na mamlaka ya kufunga hii press
Na ulisema unanunua maharage na mchele tu kwenu.
na mchele. Sasa nanunua, muulize ananunua nini?
Ndio ulikuwa unanunua wewe.
Yeye unapewa milioni 30.
Mimi nahudumia familia. Mimi
Ningepewa mimi milioni 30 Dar es Salaam. Ningepewa milioni 30 mimi kama JSM. Yaani unapewa milioni 30 na mwanamke. Alafu jiulize mwanamke kafanya kazi gani? Hilo swali.
shika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.